Iringa. Basi baada ya risala hiyo, nimwalike sasa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia aweze kusaidia kukabidhi viambata vya msalaba pamoja na maelekezo yake. Karibu mwenyekiti.
Asante, nashukuru kwa kupewa nafasi hii. Mimi naitwa Alfred Kisinga, ni mwenyekiti parokia Liasa. Leo ni siku ya kukabidhiana msalaba pamoja na vifaa ambavyo vinaambatana na msalaba huo. Katika msalaba huu natakiwa tuwe na maaskari nane. Tuwe na maaskari nane. Kwa hiyo maaskari wenyewe tunaona wako pale juu, wanatakiwa utaratibu wao wawe jinsia zote, wanne wa kike, wanne wa kiume, lakini sisi tulikuwa nao wa kiume tupu wote nane. Skafu mbili nyekundu naomba nazo mwenyekiti aweze kuzipokea. Moja ni hii hapa ambayo natakiwa mwenyekiti aivae kuanzia leo mpaka atakapokabidhi msalaba, na wakati anaifua hiyo, ipo nyingine atakayokuwa anaivaa. Yaani muda wote anatakiwa awe amevaa hizo skafu. Unapoifua hiyo nyingine inakauka, nyingine unaivaa hiyo hapo. Mavazi ya walinzi yapo nane. Nafikiri haya mengine watawakabidhi hapo na walinzi pale, mengine manne hapa yapo hapa, yapo nane, kwa maana ya kwamba walinzi wanne watakuwa kwenye msalaba, alafu walinzi wanne watakuwa pembeni. Wakichoka wale wanabadilishana, hao wanne waliopumzika wanabadili kwa wale wanaolinda, ili kuwe kuna kupumzika, ili wasije tena wakapata tatizo lingine lolote. Pale wanapopumzika, mavazi yanaweza kafuliwa yale manne yakaanikwa, yakikauka tena wanavaa tena wanaingia mara ya pili. Kwa hiyo tukabidhiane kwa namna hiyo, na ulinzi ni wa muda wote, yaani muda wote pa msalaba unatakiwa uwe na walinzi. Risala nafikiri nimeshakabidhi. Bendera tatu, bendera hizo bendera moja itakuwa inakaa mbele wakati wa msafara, bendera moja itakuwa kwenye gari linalochukua msalaba, alafu bendera moja itakuwa nyuma ili kuweza kuwazuia watu wanaokuja kwa kasi. Kwa hiyo tujitahidi sana wale wenye bendera kukaa mbali kidogo, kuwasimamisha wale watu wasije kwa mwendo mkali, kwa sababu kuna bodaboda na magari wanakimbia mwendo mkali mno, wasije wakaumiza waamini wetu. Pia kuna sala za Biblia tulizokuwa tunasali hapa, hizo sala nazo tunatakiwa mzichukue kwa ajili ya kuzitumia.
Tunajinoma usokami, tunajinoma, tunajinoma usokami, tumepokea msalaba. Tunajinoma usokami, tunajinoma, tunajinoma usokami, tumepokea msalaba.
Basi tuonyeshe jinsi ya kuweka tena kwenye kisiki pale msalaba, jinsi ya kupakia pale. Kuna kitu unaweza mkaona kuna sehemu nyingine mnapeleka na itakuwa mpakie kwenye gari kwanza, alafu tena baadaye mbele, mkifika mbele mnaendelea kuubeba. Kwa hiyo lazima tujue jinsi ya kuweka pale. Kwa hiyo jinsi ya kuupandisha hapa, kama gari ni ndefu kama hii, basi muone jinsi tunavyofanya. Basi maskari naomba tusaidie. Wenyewe wa nani wa
Awalinda kwa bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi nawatakia yote mema.
Asanteni. Asanteni sana jamani.
Asante sana.
Wale wakwenda tuanze kwenda. Wakwenda. Mwingie.
Tunayo furaha ya kujidai. Msalaba wa wokovu ni miaka 125 tangu Injili ilipoingia hapa jimboni jimbo la Iringa. Ni miaka 50 tumeadhimisha pamoja na baba yetu kuhani Tarcisius Ngalalekumtwa. Tunayo kila sababu ya kuimba
Kwinje pa nyumba yako mama
Ambacho ni neno, chakula ambacho ni Ekaristi Takatifu, mwili na damu. Kwa hiyo Kristo anakuja kwetu kutualika kwa namna ya pekee, anatupenda kama Na upendo alikubali kufa. Kufa kwake si kama tunavyokufa sisi wengine, binadamu aliyejiumba yeye mwenyewe kwa sura na mfano wake. Kufa kwake ni kifo cha pekee kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ukombozi tena, msalaba wa kwanza kabisa, msalaba wa kwanza kabisa uliwekwa pale Tosamaganga. Msalaba wa kwanza kabisa wamisionari wakaweka pale. Msalaba ni alama ya pekee, kama wewe unavyoweka alama zako kwa binadamu. Kila mmoja aliuliza akasema, kwa nini pana alama hii? Alama hiyo ina muda huu ambao naye anaendelea, basi awe ni sababu ya kutoa mfano ulio bora kama alivyo na anavyoonyesha Kristo yote salama kuondolewa yote. Wanaparokia ya Usokami kigango cha Usokami miaka 50 si jambo dogo, lakini je, katika miaka hii 125 ya Mungu aliyomtukuza Kristo hakuja kwa ajili ya mtu mmoja, wala Kristo hakuja kwa ajili ya wanaparokia ya Usokami kigango cha Usokami. Leo Mungu kwa nafasi ya pekee ningesema kama kusema amekuja leo kwa namna nyingine unaweza kusema kweli Mungu leo amekuja kwetu. Miaka 125 ya kuzaliwa ni lazima kila mmoja aweke tu mfano kwake. Miaka 125 kuingia Ukristo jimboni kwetu, waangalie basi mambo mengi Mungu ambayo ametupa. 25 ni miaka 50,
Nadhani naenda kuchukua.
ni miaka 125 tangu Ukristo ulipoingia. Hesabu hapo mwenzangu, utajua msalaba kwa mara ya kwanza, msalaba wa kwanza uliosimikwa Tosamaganga ulikuwa lini? Mungu ni mwema, anatupenda. Nimeomba katibu halmashauri ya walezi, katibu halmashauri ya walezi, katibu halmashauri ya walezi.